Tunapokuja katika ibada,
When we come for the services,
jambo kubwa ni kumwabudu Mungu.
a big issue is to worship God.
Jambo lingine ni kujifunza siri za ufalme.
Another issue is to learn the secrets of the kingdom.
Wote sema siri za ufalme.
All of you say the secret of the kingdom.
Sema tena.
The secrets of the kingdom.
Sikiliza, jambo lolote
Listen, anything
lililo la mafanikio,
which is of prosperity, which is of blessing,
lililo la baraka, lililo la kukuinua
which is of exalting you, it have its own secret.
lina siri zake. Ukiona mtu ana afya, ana siri.
If you see someone is healthy, they have a secret.
Ukiona mtu ana ndoa, ana siri.
If you see someone has a marriage, they have a secret.
Ukiona mtu ana biashara, ana siri.
If you see someone has a business, they have a secret.
Ukiona mtu anajenga haraka kuliko wengine, kuna siri anayo.
If you see a person, they are building quick more than others, there is a secret that they have.
Ukiona mtu maisha yake yamebadilika, kuna siri amepata.
If you see a person, their lives, they have changed. There is a secret that they have found.
Habari za ufalme, Yesu akasema hivi, wanafunzi wakati wanaongea naye
Concerning the kingdom, Jesus said this. When disciples was talking to him
kwa habari ya mifano,
concerning examples, while he was there talking to him, he told them, you
wakati wanaongea naye akawaambia, ninyi mmejaliwa
are given ability
kuzijua siri za ufalme.
to know the secret of the kingdom.
Kuna siri za ufalme.
There are secrets of the kingdom.
Tunapoona taifa kama Tanzania, ili liwe taifa na liwe taifa lenye nguvu, lazima liwe na siri zake.
When we see a nation like Tanzania, for it to be a nation and to be a nation with mighty, they have to have their own secret.